Mimi naitwa Mwalimu Monica Mangwe, nimetokea Mbagala. Nilikuja hapa nikiwa na hali mbaya sana, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Baada ya kuona kwamba nazidiwa, nikatamani kwenda hospitali kubwa. Kwa hiyo tukasuggest na mume wangu, tukaona tuje hapa Mloganzila. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nasikia Mloganzila niliogopa kwa sababu ya ambavyo sifa za Mloganzila zilivyo, lakini nashukuru Mungu kwamba maneno ambayo yanazungumzwa na ambayo nimeyaona ni tofauti kabisa. Nilifika nina hali ngumu sana na nilifika sijitambui, nilikuja na ambulance na moja kwa moja nipelekwa emergency, nikafanyiwa operation. Sikuwa najitambua kama siku 3-4 hivi, lakini baada ya hapo nikajikuta niko wodini nahudumiwa na manesi. Kwanza kabisa nilishangaa kwamba sikuamini kama ni hospitali ya serikali. Pata huduma nzuri sana kwa kweli, manesi wako vizuri, wanajali. Ukizidiwa hapa tunapolala kuna kengele, unagonga kengele, wanakuja wanakuhudumia. Wanahudumia kama vile ni sio na mtu anamhudumia mtoto wake. Anakufunga kidonda, anakuambia pole. Sijapata shida halafu nisipate huduma. Kwa kweli nashukuru sana uongozi wa hospitali, manesi wote. Siwezi kuwataja majina mmoja mmoja, nawajua wachache. Kuna dada Wini, kuna dada Mboka, kuna Skola, kuna Amosi, na wajua wachache ni hao. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Na zaidi sana, hebu Watanzania tubadilike. Tusiishi kulingana na story kwamba Mloganzila pako hivi basi unakimbia. No. Sijawahi kuandikiwa dawa nikakosa. Hata usiku ninapolala wanapita wale, nafikiri maprofesa, sijauliza kina nani, lakini wale madokta wakubwa wale unakuta saa 8 usiku anapita anakuuliza unaendeleaje, anakushauri mgonjwa usikate tamaa. Kwa kweli binafsi sina cha kuwalipa. Namwachia Mungu aendelee kuwatia nguvu, awazidishie na mioyo yao endelee hivyo hivyo. Si kwa labda kwa sababu mimi ni mwalimu, kwa sababu chumba hiki nimekaa wamekuja watu tofauti tofauti. Naona kabisa hata hali za watu. Wanahudumia bila kuangalia huyu ni nani, katoka wapi wala nini. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili yao na nawaombea baraka sana sana sana. Asante.